Ni sehemu ya tatu, mtazamaji wa Gift Online TV, katika simulizi yetu pendwa kabisa, simulizi nzuri ambayo inakwenda kwa jina la Nilikuwa Naamini Kwenye Ndoa. Tukumbuke sehemu iliyopita tuliishia katika sehemu ambayo Tony alitamani kuvuruga ndoa ya Sara pamoja na Kelvin. Kwa hiyo ndipo hapo tulipoishia, ambapo Sara aliweza kugundua kuwa picha ambazo alizopokea ziliweza kutumwa na Tony. Moja kwa moja twende sambamba, lakini kabla tujaweza kusogea mbele, bonyeza neno subscribe, bonyeza alama ya kengele hapo ili uweze kupata taarifa zetu pindi pale zinapojitokeza, na utakuwa ni miongoni pia mwa kuweza kupata simulizi hizi pindi pale zinapoweza kutoka. Moja kwa moja tuendelee. Sara anagundua kuwa picha alizopokea zilitumwa na Tony aliyekuwa akitaka kuivuruga ndoa yao. Na nukuu, baada ya Tony kuweza kupiga simu alisema, "Nilitaka kuona mkitikisika, unadhani ndoa yoyote haina mipasuko?" Mwisho kunukuu. Hichi ndicho ambacho Tony aliweza kukizungumza. Lakini Kelvin aliweza kufahamu na Sara alimwonyesha Kelvin picha na ukweli wa Tony. Kelvin anajisikia vibaya kwa kutomwamini Sara mapema, wanaamua kumkataa Tony mawasiliano kabisa. Upendo baina ya Kelvin na Sara unarudi, ambapo Kelvin na Sara wanapanga likizo fupi na Lisa ili kuimarisha familia. Lisa anafurahia kuona wazazi wake wakiwa pamoja kwa furaha. Vanessa ananipigia simu akisema anashambuliwa na washindani wa biashara. Kelvin aliweza kuzungumza maneno hayo. Lakini Sara, tunaweza kumsaidia bila wewe kwenda peke yako. Ulizidi kuwa ushindani wa biashara. Duka la mtandaoni linafanikiwa sana. Sara anatangazwa kuwa miongoni mwa wanawake wenye ushawishi mkubwa nchini. Siku ya sherehe ya mafanikio ya Kelvin, anashika mkono wa Sara na kusema, Kelvin, tumevuka upepo mwingi. Sasa naona thamani yako maradufu. Sara anatabasamu, lakini kwenye kona ya ukumbi Tony anawaangalia kimya akipanga kurudi tena. Tony amekuwa ni miongoni mwa kuweza kufuatilia ndoa ya Kelvin pamoja na Sara, ambapo amekuwa akihitaji upendo huu kuweza kuvunjika, lakini mapenzi yanakuwa ni ya uvumilivu na ni mazuri kuhakikisha wao wanaendeleza furaha yao. Baada ya miezi kadhaa ya utulivu, Sara anaanza kupokea ujumbe wa vitisho kwenye simu. Ujumbe huo unasema, niliwaambia ndoa yenu haitadumu. Anahisi ni Tony, ingawa hajionyeshi hadharani. Lisa anakuwa binti. Lisa sasa ana miaka 14. Anaanza kuwa na marafiki wapya na kutumia muda mwingi mitandaoni. Sara: Lisa, unatumia muda mwingi sana kwenye simu, unapaswa kusoma. Lisa: wewe si mama yangu halisi, kwa hiyo usiniamrishe. Maneno hayo yanamuumiza sana Sara. Kelvin anajaribu kumweka Lisa sawa, lakini Lisa anamkimbia na kusema anataka kwenda kuishi na mama yake Miriam. Sara anahisi ameshindwa kama mama wa kambo. Tony anamtafuta Lisa kupitia mitandao ya kijamii akijifanya rafiki. Anamwambia, Tony, wewe ni mrembo, mama yako wa kambo hakustahili, wazazi wako wanakudanganya. Lisa anaanza kumwamini Tony. Lakini siri ya Kelvin inakuwepo. Asha anamwambia Sara kuwa alimwona Kelvin akiongea na mwanamke fulani gizani nje ya hoteli. Sara anakasirika, lakini anajizuia kumkabili moja kwa moja. Siku moja Lisa hatoroki shuleni na kwenda kukutana na Tony. Bahati nzuri, Polisi wanapata taarifa mapema kupitia simu yake. Sara na Kelvin wanakimbia kituoni kwa hofu. Sara akilia, hii ni kosa langu, nilishindwa kumjua binti huyu. Tony anakamatwa na polisi, lakini anapokamatwa anasema maneno ya kutisha. Tony: mimi si tatizo pekee, kuna mtu mwingine karibu zaidi anayetaka kuivunja ndoa yenu. Sara anaendelea kufikiria maneno ya Tony. Mtu mwingine karibu zaidi? Je, ni Vanessa au yule mwanaume aliyemuona Asha na Kelvin? Miriam anamwambia Kelvin kuwa Lisa alitaka kuishi naye kwa sababu alihisi Sara hakumpenda kweli. Kelvin anamwambia wazi, Miriam sasa ndiye nguzo ya familia hii, usijaribu kutuchonganisha tena. Uhusiano unaingia dosari. Sara anamkabili Kelvin kuhusu mwanamke wa hoteli. Hii ni mara ngapi napata fununu zako? Kwa nini unielezi ukweli? Kelvin anakaa kimya kwa muda mrefu, kisha anasema, sikuwa na uhusiano, ila kuna jambo nililoficha. Kelvin anakiri kuwa mwanamke yule ni dada yake wa nusu damu, mtoto wa baba yake aliyezaa nje ya ndoa. Alikuwa amemficha siri hiyo kwa muda mrefu kwa sababu familia haimkubali. Sara anabaki kushangaa, lakini pia kufarijika kwamba si uhusiano wa mapenzi. Lakini kukawa na mwanzo wa ukaribu baina ya Sara na mwanamke huyo. Sara anamshauri Kelvin wamkaribishe dada yake huyo ambaye anaitwa Ruti kwenye familia. Ruti anaanza kusaidia kwenye biashara na kuwa rafiki wa kweli wa Sara. Lisa anazidi kubadilika. Baada ya tukio la Tony, Lisa anaomba msamaha kwa Sara. Lisa: nilidhani unataka kunibadilisha, sikujua unataka tu kunipenda. Wanakumbatiana na uhusiano wao unaanza kuimarika. Vanessa anatangaza kuanzisha kampuni kubwa itakayoshindana moja kwa moja na biashara ya Sara. Anasema hadharani kwenye vyombo vya habari, soko hili ni langu sasa. Mashindano ya kitaifa ya biashara yanaandaliwa tena. Mara hii Vanessa na Sara wote wanashiriki. Tuzo ni mkataba wa kifedha wa milioni. Shida ndogo lakini hatari kubwa. Usiku mmoja duka la Sara linafungiwa kwa madai ya kodi. Baadaye wanagundua ni Vanessa alihusika kupenyeza taarifa za uongo. Sara anasimama imara, anakataa kukata tamaa. Anafanya kampeni kubwa mitandaoni akipata msaada kutoka kwa wanawake wengi waliovutiwa na hadithi yake ya uvumilivu. Siku ya fainali, katika sherehe ya kutangaza mshindi, Vanessa anashangaa kuona wengi wakimpigia kura Sara. Wote wanaheshimu uthubutu wake. Sara anashinda tuzo ya mjasiriamali bora wa taifa. Kelvin na Lisa wanamkumbatia hadharani. Vanessa anaondoka kwa hasira akiahidi kurudi. Siku ya kusherehekea, Sara anasimama mbele ya familia na marafiki na kusema, Sara, nilikuwa nikiamini kwenye ndoa. Ni maneno ambayo aliweza kuyazungumza. Nilivunjika, nikajifunza kuamini tena, nikapitia majaribu, vitisho na hila, lakini sasa naamini zaidi ya ndoa. Moja kwa moja imekuwa ni mshangazo wa kushangaza zaidi, lakini anahakikisha kuwa anakuwa na mwanzo mpya. Familia ya Sara na Kelvin sasa imeimarika. Lisa ana umri wa miaka 16, yuko sekondari na anapenda sana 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 kusoma. Lakini Sara anajivunia kuona Lisa akibadilika, lakini pia anaogopa makundi mabaya yatakayoingia maishani mwake. Lisa anamwambia Sara kuwa anampenda kijana shuleni anaitwa Brian. Sara: huu mdogo sana sana Lisa, Mapenzi yakikimbiliwa mapema huleta maumivu. Lisa anakasirika na kusema, wewe uliipenda mapema, kwa nini unanikataza mimi? Siri ya Ruti. Ruti ambaye ni dada yake Kelvin anaanza kuonekana akijificha mara kwa mara. Sara anamfuata na kugundua ana uhusiano na mwanaume aliyeoa. Sara, Ruti usiharibu maisha yako kwa siri hii. Lakini Ruti anamwomba Sara asimwambie Kelvin. Vanessa anarudi tena safari hii akitangaza kampuni yake mpya ya kimataifa. Anaahidi kubomoa biashara ya Sara kwa nguvu kubwa. Lisa anapigana shuleni baada ya kusikia wenzake wakimdharau Sara kama mama wa kambo tu. Lakini mwalimu aliamua kuweza kumuita Kelvin na Sara. Lisa anakataa kuomba msamaha. Urafiki wa hatari. Tukumbuke kuwa Lisa amekuwa na uhusiano na kijana ambaye anaitwa Brian, ambaye ni mchumba wa Lisa. Anaanza kumshawishi wakimbie pamoja kwenye tamasha, na Sara anakasirika baada ya kugundua mipango hiyo. Sara, kwanza masomo yako si michepuko, Lisa akamjibu kwa ukali. Vanessa anamtumia Kelvin barua pepe ikidai ana ushahidi wa rushwa katika kampuni yake. Anaanza kumweka kwenye presha kubwa. Sara anachunguza na kugundua kuwa barua pepe ni za kugushi. Anamkabili Vanessa. Sara anasema, hata ukiwa na mamilioni huwezi kunibomoa kwa uongo. Tukielekea katika upande wa Ruti, anazidi kuchanganyikiwa. Mwanaume wa Ruti anaahidi kumwacha mke wake, lakini Sara anamkumbusha, utakuwa mpango wa kando tu, si mke. Ruti analia usiku kucha. Lakini siri inakuja kufichuka ambapo Kelvin anagundua mwenyewe kuhusu uhusiano wa Ruti. Anamkemea sana dada yake. Ruti anajihisi amesaliti familia. Lisa anaasi. Lisa anakimbia nyumbani usiku mmoja kwenda kukutana na Brian. Polisi wanamrudisha, lakini Kelvin anamwadhibu kwa hasira, jambo linalozidisha mgongano. Lisa anamwambia Sara, nilikukataa kama mama, lakini sasa naona wewe ndiye unayenijali zaidi. Sara anatabasamu kwa machozi. Ruti anaamua kumwacha yule mwanaume, anaanza upya akiomba msamaha kwa Kelvin na Sara. Ruti, nilitekeleza lakini sitarudia tena. Niliteleza lakini sitarudia tena. Mashambulizi ya biashara yanazidi kupamba moto baina ya Sara na Vanessa, ambapo maduka ya Sara yanavunjwa usiku na bidhaa kuibwa. Polisi wanashuku ni watu wa Vanessa, lakini hakuna ushahidi wa moja kwa moja. Kelvin akawa na wasiwasi. Kelvin anahisi kushindwa kama mume na kusema kila mara kuna vitu na vita mpya. Je, ndoa yetu itaendelea kuhimili? Sara anasema kila tufanyalo ni vita, lakini ushindi wetu ni upendo wetu. Lakini Lisa anashinda shindano la uchoraji shuleni. Anapewa nafasi ya kusoma sanaa katika chuo kikuu cha kifahari. Familia nayo inafurahi. Vanessa anatangaza tamia nje ya nchi, lakini anawaonya, msifikiri mmepona, nitakuja na nguvu mpya. Familia inafanya sherehe kwa heshima ya Lisa. Ruti anaonekana mwenye furaha kwa mara ya kwanza. Sara anatabasamu akiona familia ikijikusanya. Wakati wa sherehe, mshangao ukawepo. Bahasha inaletwa kwa jina la Sara. Ndani kuna picha mpya za Kelvin akiwa na mwanamke asiyefahamika. Sara anabaki kushangaa. Sara anamkabili Kelvin. Nataka kufahamu huyu ni nani? Kelvin anamwangalia kwa macho macho, kimya kikimzidi. Ni jambo la kuweza kushangaza. Je, Aliweza kumchiti au ni kipi ambacho kiliweza kuwa ndani yao? Sara anamkalia Kelvin kitako kuhusu picha zile. Kelvin anamjibu kwa upole, si mpenzi, ni mfadhili wa zamani wa biashara. Jina lake ni Clara. Nilihofia kukuambia kwa sababu ya historia yetu. Lakini Sara anashindwa kuamini kikamilifu. Mpaka kufikia hapa sehemu ya 3 ni tamati, lakini usisite kuendelea kutufuatilia katika sehemu ya 4. Kumbuka simulizi hii inakwenda kwa jina la Niliamini Kwenye Ndoa. Nikutakie wakati mwema. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uzidi kufuatilia simulizi hii.